Tatizo la vitiligo ni ugonjwa ambao unatokea katika maeneo ya ngozi. Je, unaufahamu nini kuhusu ugonjwa huu? Niko na Dr. Venant ambaye ni mtaalamu wa tatizo hili, lakini pia tuko na Mike Deo Ntobi ambaye yeye ni mtu ambaye amekutwa na tatizo hili. Karibuni jamani.
Karibuni sana kwenye show. Karibu Mike, karibu Dokta.
Karibu dokta.
Asante, asante.
Karibu Ntobi, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Ntobi, unajua Ntobi ni ndugu yangu, ni mtoto wangu kabisa, mwanangu yani.
Ndugu yako?
Mimi naitwa Najma Paul Ntobi.
Ala.
Kwa hiyo huyu anakaa nyumbani kwetu kabisa kwa babangu.
Ndio.
Na tokea anakuwa nimekuwa nikimuona and I was like, kwani anaumwa?
Oh.
Kwanza nilikuwa naambia mama huyu ni mzungu ama nilikuwa nauliza ni albino, yani nilikuwa najaribu kujiuliza, pia nilikuwa nahisi
Eh. Eh.
Yeah.
ameungua labda anaumia. Kuna kipindi nilikuwa namuogopa, unakumbuka?
Mm.
Nilikuwa namuogopa, yani nikimuona nakimbia.
Yeah.
Mm.
Lakini baadaye nikaja nikajua, my God, he's so talented. By the way, he's a photographer, lakini pia anafanya modeling. Kwa hiyo kupitia hii vitiligo yeye ameibadilisha kuwa fursa, na wazungu wakimuona wanampenda sana, kwa anafanya photoshoots zinaenda mbali sana, wanampenda sana.
Mm.
Instagram page yake inaonyesha mengi zaidi. Karibuni sana. Mimi naanza na wewe Mike.
Asante.
Kwa kuwa nimekuwa natokea unakuwa, mimi natamani kwanza nijue utofauti wa ngozi yako uliugundua wakati gani? Maybe before mimi kukuona, utofauti huu ulianza kugundua kipindi gani?
Utofauti mimi mwenyewe nimeanza kugundua ilikuwa ni takriban miaka 15 iliyopita.
Mm.
Wakati huo nikiwa bado niko shule ya msingi kabisa, na ilikuwa tu imeanza kidogo sana, na ilikuwa imeanza maeneo ya kichwani, kwa sababu huku kwenye ngozi ilikuwa bado haijatokeza, ilikuwa imeanza kichwani, so ilikuwa imechange color ya nywele zangu baadhi ya sehemu.
Okay.
Nikawa nasema hii ni nini? Watu wakawa wanasema labda hizo ni mvi tu za ukoo. Unajua tuna ile imani yetu ikishakuwa na mvi mtoto unasemaga za ukoo. Kadri jinsi nilivyoendelea kuishi mpaka nimefika niko form 1, sasa nikaanza kuona dalili kweli inaendelea kuchange. Na kipindi hicho pia kulikuwa kunaga mtu yote ambaye anajua hii ni nini. Madaktari wote walikuwa wanajua hii ni labda ni allergy ya samaki au ni nini, na hata mimi pia ibidi nichukue kama ilivyo kwamba hii bwana ni allergy ya samaki, na tulikuwa tujui kama ni samaki wa aina gani ambayo nimekula inafanya hivi.
Ndio.
Kwa nika stop kula samaki.
Okay.
Yeah.
Okay, baada ya hapo sasa ni rasmi uligundua lini kwamba tatizo ulokuwa nalo sasa ni la vitiligo?
Ilikuwa ni 2012.
Mm.
Yeah. Hapo nilikuwa niko nafuatilia fuatilia kwenye mitandao. Kwa mara yangu ya kwanza nikakuta kuna dokta alikuwa anaitwa Dr. Michael, alikuwa ni mtu kutoka Canada.
Mm.
Yeye kidogo ni anaufahamu mzuri na huu ugonjwa.
Mm.
Kwa kuangalia angalia nikajua dalili zake na kuaje, ni hivi na hivi, treatment zake ili ufanye hivi. Na kipindi hicho yeye alikuwa mpaka akufanyie treatment akutajie vitu ambavyo unatakiwa utumie ili uzuie vitiligo.
Mm.
Ilikuwa lazima kwanza ulipe. Kwa hiyo ikanibidi nilipe ili kupata zile document, zile file zile ambazo yeye anakutajia kwamba hichi na hichi utumie hivyo. Ilikuwa ni 2012, kwa hiyo tayari ilikuwa ishatokea zaidi.
Okay.
Umeshafanya jitihada za kutafuta matibabu na ilikuwaje?
Jitihada nimefanya sana. Na jitihada nimefanya sana ilikuwa kuanzia 2009 mpaka na 12. Hapo nilifanya sana jitihada, lakini baada ya hapo 13 nikaona kwamba nikawa tayari nishaujua ni nini tatizo lake. So jitihada kidogo nikapunguza kwa sababu tayari nikawa najua mwenyewe jinsi gani ya kujikinga. Kwa kidogo kuhangaika hangaika kwa madaktari wapi wapi kidogo ikapungua.
Okay, sasa turudi sasa kwa daktari Dr.
Ndio.
Venant ambaye yeye atujuze sasa kutoa ufahamu kwa jamii kuhusiana na tatizo hili. Tujuze karibu, huu ugonjwa unasababishwa na nini hasa?
Ugonjwa wa vitiligo, wengine wanaita vitiligo, mimi nasema vitiligo.
Vitiligo.
Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unafahamika chanzo chake kwa vipengele vingi vingi vingi, kwa hivyo ukamilifu haujulikani.
Okay.
Ila vitiligo ukitaka kuidefine lazima uwe na vigezo vingi vingine vifuatavyo. Ngozi inapashwa kuwa haina kitu chochote cha mwinuko wala hakina dimbwi lolote. Kiswahili kinakuwa kizito kwangu, lakini nitajitahidi. Kwa hivyo ukisema neno macule ni kwamba ni color change.
Okay.
Inaweza kuwa hyper, maana yake ni black, ni maana yake ni nyeusi, au inakuwa white, maana yake ni nyeupe, Na ugonjwa wa vitiligo ni kwamba unakuwa na baka leupe.